Basi jamaa anamwambia kuna kitu ambacho nakificha. Wanawake walikufa ni 13.
13
Ilipaswa katika maua uchoro 13, maana maua 12 ilikuwa inamaanisha wanawake 12 unaowajua. Huyo 13 akapatikana jana. Manake kama ulikuwa unajua mauaji ungelijua kila kitu.
전혀 모르시는군요. 사실 안효진 씨는 죽은 피해자들을
Hii inaonyesha dhahiri ya kwamba hujui chochote kuhusu hao waathirika waliokufa. Hujui chochote.
다
아까도 말했지만
Kama nilivyokueleza mapema, kama ulichosema mapema ni uongo.
실에 들여다 줬다는 것도.
Yote uliyozungumza mapema ni uongo. Hakuna ukweli wowote.
안효진 씨, 조영훈이 살해를 시작한 2002년 전부터
Hayo njini. Umefanya kazi katika jeshi kama inavyoonyesha kwa muda toka mwaka 2002.
근무 기록, 개인 지도까지 포함해서 거의 하루 종일
Unawezaje kutoa maisha yako sadaka kiasi hichi?
시간에 대학.
Hebu tuambie nini kinachokufanya ufanye haya yote?
근데 왜
Kwa nini?
아이를 초동수사 때는 밝혀내지 못했을까요?
Upelelezi umefanyika inaonyesha dhahiri ya husika, lakini unakiri peke yako unahusika.
백대
Kwa nini unakiri kuhusika kati husiki? Kipi kiko nyuma pazia?
조들에 대해선 아무것도 모르고
Ingelikuwa ni kweli basi tungejihakikishia kwa maneno yako, lakini maneno yako yanapishana na taarifa zinavyozidi kuja.
조영훈은 더
Kwa maana hata binafsi hujui ni wanawake wangapi waliweza kuuawa na mumeo.
내가 묻은 여자가 얼마나
Huyu jamaa huko anasema mnataka niwaambie ni wanawake wangapi nilishai kuwazikaga?
죽기 전에 딱 한 번처럼
Na kuna kitu ambacho nahitaji kabla sijafa, na mimi nataka niwapatie zawadi. Vipi kuhusu
내 부탁을 하나
mnifanyie kitu kwanza mimi ndipo sana mimi niseme ni wanawake wangapi nilishawazika hapo.
다 알려주죠.
Tawaambia tu. Maana unaona mnapata mmoja mmoja kila siku. Kwa kama kwa ukoona maanisha kwamba kuna wanawake zaidi ya hawa ulishai kuwazika.
여자가
Na ndio zaidi ya hao wengi tu.
손해볼
Sasa mimi nitaweza kuwapa idadi kwamba ni wangapi ili sipate tabu sana. Kama sawa.
그 부탁이 뭐?
Kwani wewe unataka nini? Kama swali zuri. Naonaje kama huyu
좀
anichekee kidogo tu.
개죠.
Anichekee kidogo tu. Jamaa chizi. Wewe jongo.
계속
Acha basi utani jamaa wangu. Huo ni utani kama kwa nini?
어려울 거 없잖아.
Ni vigumu mimi kupata tabasamu la mtoto wa kike hapa, sio?
우리 민영 씨가 정한
Anipatie tabasamu la sivyo. Yaani tabasamu kidogo fanya nimsogelee nimnuse hivi nitasikia raha.
민영 씨.
Miyong anasema kama ni hicho tu haina shida, niko radhi. Si amesema atatusaidia kupata udhibitisho wa mambo yote. Wakati ule sasa uko mama, jamaa anazidi kumuuliza, kwani unadanganya?
거짓말한 적 없어요.
Sijadanganya.
아이 어디에 묻었습니까?
Kwani unadanganya?
혹시
Akamuuliza, nikuulize swali.
아이가
Hivi wewe unaye mtoto?
이 일과는
Anasema hahusiani na hii kesi.
혹시 아이 사진을 가지고
Unatembeaga na picha mtoto wako?
관세요.
Anasema hahusiani na hii kesi.
있습니까?
정말 그렇게 생각하시나요?
Hivi unafikiri kwamba jamaa huko eti anataka mpige busu binti? Inabidi askari mzee kabeberu kaona jike mzee. Jamaa la pepo gundu. Pepo la ngono full. Akazuia na hema se. Che.
이제
Anasema sasa kwa kitendo nilichofanyiwa basi haina shida, ni zamu yangu mimi kurudisha kwa sasa na jinsi ambavyo nimewaahidi.
시온이가
Mama anasema mwanangu alikuwa anaitwa Johnson.
만약
Kama ndio, sasa tumeshajua kwamba yuko hai. Sasa hivi atakuwa na umri wa miaka 16 mpaka 17 kulingana na jinsi ambavyo alipotea.
정말 궁금하실
Je, uko serious kweli? Uteseke magereza miaka yote mtoto wako anaelewa na mtu mwingine uko nje?
안효진 씨가 아들을
Au uko huko unakwenda kufa mwanao hana habari?
스트레스 많이 받으시죠?
Anasema najua unaipenda kazi yako, lazima utetee kwa namna upendavyo ili kupata unachokitaka.
부담감 때문에 아내분이 힘들어하지 않나요?
Ulikuwa ukimpa wakati mgumu sana mkeo, sio? Anasema mimi sina mke.
Kama lakini kucheka katika mkono wako unayo pete ya ndoa.
왜 아직도?
Mama anasema ndio, najaribu kulinda tu haya.
아내분과 함께
Unataka kumlinda mumeo? Anasema una mke?
전 아니 갑니다.
Anasema
사람은 모두 유죄예요.
siku zote watu wote hufanya makosa duniani,
하지만 우리가 지은 죄 때문에
lakini si vema watoto wetu tuliowazaa wateseke kwa ajili ya dhambi tulizotenda sisi. Hilo unalijua ukiwa kama askari. Ndio maana nikakuuliza mwanzo, unaye mtoto? Bwana anasema ndio.
몇 살이에요?
Ana umri gani na anaitwa nani?
6살입니다.
Anasema na miaka 6 na anaitwa Kang Hangbuli.
이름이 예쁘네요.
Jina lake ni zuri sana.
혹시
Inakuwaje hauna picha yake labda unaonyesha?
사진 가지고 다니지 않습니다.
Sitembeage na picha yake.
하시는 일 때문인가요?
Yote ni kwa ajili ya kazi yako, si ndio?
위험한 상황에
Kazi yako unakuwa katika wakati mgumu na kuyariski maisha ya familia yako na yako pia.
위해서
Kwa unahitaji kulinda mtoto wako kwa gharama yote ile.
조금 더
Hutaki umwache mwanao ateseke.
깨끗한 곳에 두고 싶어서.
Kwa unahitaji hiyo mahali salama na safi.
부터 시운이
Na kama unataka kuniambia nao umefanya mauaji kwa ajili ya kulinda maisha ya mtoto wako Jonesino, ndio huko unataka kunipeleka?
이를 보호하듯이
Anasema kama uko radhi kufanya chochote kwa ajili ya kumlinda mtoto wako Hangbuli, basi na mimi huenda niko radhi kwa lolote, lakini ukweli kwa mwanangu alikwisha kufa na alishamzika siku mingi, ila pamoja na kumzika yuko sehemu salama,
더 좋은 곳에 있어요.
mahali ambapo hakuna awezaye kujua isipokuwa Mungu peke yake. Lijamaa huko anasema sasa niwaambie, nilizika wanawake wangapi?
여자 더 이상 없어.
Sijazika hata mmoja. Ina maana kawadanganya. Kapewa anachotaka, hajatoa kinachostahili. Sijazika hata mmoja. Alafu ajifanye bonge la chizi yani.
더 이상 없어.
Wala ogopi adhabu ya kifo, masaa mbaki machache. Wala ajali. Kwa basi hamna noma. Shatuma kutufanyia basi poa.
아 참.
Alafu
그 법무부에서
hivi unajua department imeposti taarifa. Department Justice Department. Kitengo chake imeposti taarifa ya kwamba mkeo hatonyongwa.